Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Pwani limetoa wito kwa wananchi kutoa taarifa mapema kupitia nambari 114 pindi majanga ya moto yanapotokea ili kusaidia uharakishwaji wa huduma kwa sehemu zinazoathirika na majanga ya moto. Hayo yamesemwa na mrakibu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Pwani Jennifer Shirima katika maadhimisho ya wiki ya zimamoto mkoa wa Pwani baada ya kuwepo kwa malalamiko kuwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji huchelewa kufika katika maeneo ambayo majanga ya moto hutokea.
Asante. Kwa majina naitwa mrakibu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Jennifer Shirima, ni kamanda wa zimamoto mkoa wa Pwani. Ndugu waandishi wa habari, majanga ya moto yanapotokea, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linategemea kupata taarifa, na taarifa hiyo tunaipokea kupitia namba yetu ya dharura 114. Sasa kinachotokea katika swali uliloniuliza, mara nyingi wananchi wanachelewa kutoa taarifa, wanaanza kupambana na moto, unapowashinda ndipo wanakumbuka kupiga simu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Lakini sisi baada ya kufanya tafiti hizo na kugundua kwamba ipo changamoto hiyo, ndio tukaanza matamasha kama haya ya kuwa na wiki ya zimamoto, kutoa elimu na kufanya ukaguzi. Na kwa sasa kwa mkoa wa Pwani majanga ya moto yamepungua sana. Kwa mwezi uliopita tumekuwa na majanga 4. Kwa hiyo sisi tunaona huo ni ushindi kutokana na elimu tunayotoa. Aidha wananchi wanapambana na moto katika hatua ya awali, lakini wakati mwingine wanatupatia taarifa kwa wakati. Kwa hiyo zile lawama nazo zinaendelea kupungua na sisi tunafika kwa wakati na kuweza kuwasaidia wananchi.
Labda kwa upande wa vifaa hali ikoje?
Kwa upande wa vifaa tunaendelea vizuri, tunaendelea kupokea vifaa. Serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan imelikumbuka sana Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, imeongeza bajeti, na kwa mwaka huu tunategemea muda wowote kutokea sasa tutapokea magari takribani magari 4 yanayotengenezwa kutoka shirika letu la Nyumbu, ambayo tunaamini yatapunguza kwa kiasi kikubwa ile changamoto ya vifaa. Pia tuna mradi wa biashara ambapo kuna magari pia yanakuja kwa ajili ya mradi huo na yatakuwa katika maeneo yetu hasa ya mkoa wa Pwani, kwa kuwa tunajua kwamba mkoa wetu wa Pwani unakuwa na una viwanda vingi. Kwa hiyo hata jeshi limeona priority ni kuipatia mkoa wa Pwani zaidi.
Kuna shida huwa mnakutana nazo za wananchi kupigia simu za uongo kwamba kuna matukio ya moto kwa mkoa huu wa Pwani kwa miezi 5 kwa mwaka huu? Umepokea matukio yoyote ya hivyo watu kudanganya?
Hapana, katika kipindi cha miezi 5 hatujapokea wito wowote, kwa sababu hapo awali tulipogundua wananchi wanafanya matukio kama hayo, tuligundua wanafanya kutokana na uelewa mdogo. Kwa hiyo wale ambao waliofanya baada ya sisi kuwakamata hatukuwafunga, tuliwatumia kama mabalozi, tukawaelimisha, tukawaambia ukitoa taarifa ya uongo inaleta athari kwa vifaa, tunatoka tunapoteza mafuta, lakini linakuwa sio tukio la kweli. Kwa hiyo hao ndo wengine mmewaona leo ni mabalozi, wengine wamepatikana kwa njia hizo, walitoa taarifa ya uongo, tukawafikia, tukawaelimisha, wakatuelewa na wakaanza kuwa mabalozi wetu wa kutoa taarifa kwa wengine. Kwa hiyo changamoto hiyo kwa kiasi kikubwa imepungua sana kwa mkoa wa Pwani, lakini tunaendelea kutoa rai. Kufanya hivyo pia kwa mujibu wa sheria zetu ni kosa. Ajali yoyote inapotokea panakuwa na hali ya taharuki. Kwanza kunakuwa na majeruhi wanaohitaji huduma ya haraka. Kwa hiyo pia tunapata changamoto kwa sababu inapotokea ajali tunajua kabisa patatokea foleni, na sisi tunatumia barabara zetu hizi hizi. Kwa hiyo pia tunawaomba wananchi wanaposikia ving'ora vya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tukielekea kwenye tukio watupishe ili tuweze kupita haraka kwenda kuwaokoa watu, kwa sababu pia sisi tunafanya maokozi na tukifika pale katika kuokoa tunahakikisha tunatumia mbinu za kitaalamu. Hatuwaokoi watu kwa kuwavuta, tunahakikisha tunatengeneza nafasi. Tuna vifaa maalumu ambavyo vinatanua, vinakata. Kwa hiyo tukifika katika eneo la ajali, kwanza tutanyanyua chombo kile, lakini pia tutatumia vile vifaa vya kutanua na vya kukata. Kwa hiyo tutawatoa watu wakiwa katika hali ya usalama zaidi, tofauti na ambavyo wangetolewa katika bila kutumia wataalamu wetu. Kwa hiyo tunawasihi sana wananchi wanapopata ajali au wanapokuwa na changamoto yoyote watupigie. Namba yetu nimesema ni 114.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kisarawe Nixon Simon amewataka wananchi kuhakikisha wanakuwa na vifaa vinavyoweza kusaidia kuzima moto kama tahadhari ili kupunguza athari pindi janga la moto linapotokea.
Sasa hivi tumeona kuna mpira huo mdogo, lakini unaweza kuzima moto automatically. Mimi ofisini kwangu ukiingia nao. Kwa hiyo kama kwenye kila soko, kila mwenye kibanda sokoni akaweza kuweka ule mpira, ina maana moto kidogo ukitokea, ule mpira unaweza kulipuka na kuzima. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi zaidi utaweza kuokoa janga kubwa kutokea. Kwa hiyo watu wengi tuna kufikiria moto katika upande wa matumizi na tunanunua magesi, tunaweka umeme na kadhalika.
Lakini bado watu wachache tunafikiria juu ya tahadhari. Na mara nyingi watu tunaongelea kuhusiana na moto janga linapotokea. Lakini wakati hamna janga, hakuna mazungumzo ya moto, hakuna tahadhari. Moto tunaishi nao kila siku, kwa hiyo tahadhari ya moto itaweza kutokea siku yoyote au muda wote. Tunajua watu tuna improve namna ya kujenga na kadhalika, lakini tahadhari tuwe nayo kila siku. Kila tunapotumia moto tukumbuke tahadhari ya kujikinga na majanga ya moto.
Labda kama mkoa, na Pwani ina viwanda vingi sana, nyinyi kama mkoa mmejipanga vipi kulisaidia hili jeshi katika kukabiliana na majanga haya?
Yes. Cha kwanza, kiwanda kinapokuja mkoa wa Pwani lazima wanawasilisha ramani yao ya kiwanda, alafu wataalamu wa toka jeshi la zimamoto wataipitia kuangalia kama imekizi vigezo vya kuwa na tahadhari, ya kuwa na tahadhari kubwa ya kuzuia kutokea kwa moto. Lakini kama viwanda kuna vigezo vya vifaa, aina ya vifaa na aina ya tahadhari ambao wanatakiwa watumie. Kwa hiyo huwezi kuwekeza mkoa wa Pwani kama ramani yako, kama kiwanda chako hakijakidhi vigezo vya kujikinga dhidi ya majanga ya moto.